Channel 10.
Na takwimu za sasa zinaonyesha kuwa Tanzania ina jumla mabenki 66, ambapo kati ya Watanzania 100 ni asilimia 14 tu ambao ndio wana akaunti katika benki hayo. Aidha, kwa mujibu wa takwimu hizo, kwa majina mijini kati ya watu 100 ni asilimia 27 walio na akaunti, huku vijijini wakiwa ni asilimia 6 tu, idadi ambayo imetajwa kuwa ni ndogo zaidi. Takwimu hizo zimetolewa na naibu waziri wa fedha na mipango Ashatu Kijaji wakati wa uzinduzi wa tawi la taasisi ya kifedha ya Yetu Micro katika jengo la Machinga Complex, ambapo amesema si kwamba wananchi walio vijijini hawana uwezo wa kuwa na akaunti katika mabenki, bali wamekosa fursa hiyo kwa kukosekana kwa huduma hizo katika maeneo hayo. Ametoa wito kwa taasisi za kifedha kuangalia namna ya kuzifikisha huduma hizo kulingana na kipato chao, huku akiataka mabenki kuangalia namna ya kupunguza viwango vya riba ili kuwawezesha wajasiriamali wadogo kumudu urejeshwaji wa mikopo.
Wanakopeshwa na kutoka sehemu zisizo salama. Unakuta mtu anakopeshwa na inafika siku anafilisiwa mali zake zote kwa sababu alikopeshwa kwa riba kubwa. Kwa nini tunafika huko? Tunafika huko kwa sababu hatutumii kumbukumbu hizi za wakopaji. Ni muhimu sana. Ukitumia kumbukumbu hii itakuonyesha mkopaji huyu aliwahi kukopa benki gani, aliweza kulipa mkopo wake kwa muda na kwa wakati, hivyo mkope huyu anayeomba mkopo anakopesheka.
Wajasiriamali wote wadogo, wamachinga, wafanyabiashara wa kati na wenye makampuni madogo, mashirika yasiyo ya kiserikali. Lakini tuna nafasi pekee kwenye familia. Kwenye familia, ndugu mgeni rasmi, tuna product ambayo tunaita akiba kwa familia. Familia zetu nyingi huwa zinaweka akiba kwa ajili ya kujikimu.
Sadaka.